Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic inasemaje kwamba wewe unatamani ex aanze kukulilia. Inawezekana maombi yako ni kwamba ex aliyekutesa sasa aanze kujua uchungu kwa nini alikutesa, na yeye aanze kupitia yale maumivu unayoyapitia. Inawezekana imefikia level kwenye maisha yako kwamba wewe kila siku ni mwenye matatizo, kila siku mwenye majanga, kila siku mwenye kukataliwa, kila siku mwenye kuachwa, kila siku mwenye kutendewa mambo mabaya. Lakini pia kwenye darasa letu, wewe hayo yote tuachie sisi, wewe utabaki salama. Tutafute, kuna namba zetu tumeziweka. Chochote kinachokusumbua cha kimahusiano, cha kimaisha, lazima king'olewe kwenye maisha yako, wewe uzidi kustawi. Nia yetu ya Love Life Academy ni kutengeneza kuwa ni mtu mwenye thamani, mtu mwenye mvuto, mtu utakayependwa, utakayethaminiwa na kubadili historia ya maisha yako. Ni kweli umeteseka kwa muda mrefu, lakini kilio chako ni mwisho leo. Ni kweli umeumia kwa muda mrefu, lakini mwisho wa hayo maumivu ni leo. Ukiamua kujifunza kutoka kwetu, ukiamua kufuatilia channel hii, ukiamua kusubscribe na kushare na kulike na kucomment, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyo kwa sasa. Nataka nikufundishe hapa. Unapoona umeteswa na ex, unalia, unahangaika, unaumia, sasa fanya haya mambo. Sasa haya mambo mweke, ameshakuacha, Mweke kwenye no contact period. Msitishie mawasiliano, usimpigie simu, usimtafute wala kufanya kitu chochote. Unachotakiwa wewe kula vizuri, toka na marafiki, enjoy na marafiki, Tafuta kitu cha kusoma, sikiliza video nzuri, movie nzuri, au angalia, tafuta neno la Mungu, anza kufuatilia maandiko matakatifu ya Mungu. Au tafuta mchumba mwingine kama ikiwezekana umeshapona na uko serious kuhitaji kuingia kwenye mahusiano serious. Lakini pia usinywe pombe, usiwe mlevi. Kwa sababu ni kupitia ulevi unakuta unao uwezo wa kuzidi kuathiri maisha yako. Fanya mazoezi vizuri. Thubutu muda mwingine kutowasiliana naye hata kidogo, hata kama muda mwingine moyo wako unauma. Lakini pia usije ukakubali kuwa rafiki naye. Hakikisha unaingia gym, unafanya mazoezi, unaboresha maisha. Kadri unavyozidi kujipenda, kujisimamia, kujikubali, kujiamini, kujithamini, na hapo ndipo unabadili historia ya maisha yako kutoka kwenye watu wanaoteseka kufika kwenye watu wanaostawi, kutoka kwenye watu wanaokata tamaa kufika kwenye watu wanaoona mafanikio, kutoka kwenye watu wanaoona maumivu na majanga, bali kufika kwenye watu ambao kila wakati watakuwa ni watu wa kuinuka na kuwa watu wakuu hapa duniani. Na mimi niseme leo, maisha yako yamebadilika na utastawi na kufanikiwa kila mahali. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. Be a shining, shining, shining star. Thank you.